Shirikisho la soka la Tanzania TFF limesema jukumu la kutunza viwanja vya michezo si la kwao, hali ni la wamiliki wa viwanja hivyo ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM, kwani wao ndio wamiliki. Akizungumza na Channel 10 katika mahojiano maalum, afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema wadau wengi wamekuwa wakilaumu shirikisho hilo kuwa viwanja vinavyotumika havina hadhi ya kutumika kwenye ligi kuu na kuwanyoshea TFF kidole, lakini jambo hilo haliwahusu bali wamiliki wa viwanja ndio wanahusika. Amesema kuwa vyema wadau wa soka wakaacha kutoa lawama kwa shirikisho hilo, kwani kwa sasa limekuwa na mwenendo mzuri wa kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu. Huyu hapa ni Alfred Lucas.
Lakini itoshe kusema kwamba tunazisifu timu zetu, zimeweza kujiandaa vizuri, zinatumia nafasi nzuri ya usajili wa dirisha dogo, zimetumia nafasi nzuri ya mapumziko Kombe la Mapinduzi, zinatumia nafasi nzuri saizi hata wiki moja hii ya mapumziko ya Kombe la Shirikisho kujiweka sawa kwelikweli. Kwa hiyo zinapoingia uwanjani katika zile timu 16 za ligi kuu, ni dhana tu na kujengeka kwamba kuna timu ndogo, timu ndogo ndio ifunge. Matokeo bila shaka yanaonekana.